Allah subhanahu wa ta'ala ametusifia wasifu wa moto utakavyokuwa. Takadu tamayazu min alghaidh, umekolezwa na ukakolea. Hapo ulipo ukiuona unakaribia kuonekanwa kama utatoka vile kwa ukali wake. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun, kila kundi la watu likitupwa mle motoni, wale wafanyakazi wa moto malaika wa motoni huwauliza, nyinyi hakukujieni mwonyaji? Qalu, watajibu bala, wametujia waonyaji. Qad jaana nadhirun, kwa hakika waonyaji walitujia na ujumbe walitufikishia. Fakadhabna, lakini tuliwakadhibisha. Waqulna ma nazzala Allahu min shay, na tukawaambia Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Kwa hiyo nyinyi kudai kwenu mmetumwa, in antum illa fi dalalin kabir, hamuna isipokuwa mpo katika upotevu mkubwa. Waqalu, na watasema watu hao wa motoni kwa majuto, lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tulokuwa tunaambiwa. Ndo lau hiyo ya laeti ya laeti. Lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tunayoambiwa, ambayo ndo kama hivi huwa tunaambiwa lakini hatusikilizi mpaka siku hiyo ndo unaenda kuzinduka. Sema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikiliza, maana usikilizaji wa mazingatio, au naqilu, au tungekuwa tunayatia akilini, baada ya kusikia tunayazingatia. Ma kunna fi ashabi sa'ir, kwa hakika sisi si wakuwa watu wa motoni. Tungeyasikiliza tuliyoambiwa na tukayatia akilini. Ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi si wakuwa watu wa motoni. Na nafasi ilikuwepo, uwezo wa kuyatekeleza tulioambiwa tulikuwa tunao, na kwa hakika ni mazuri, sio mabaya, lakini ni dharau. Tulidharau, tukakejeli, tukapuuza. Tungeyasikiliza na kuyafanyia kazi, ama sisi si wakuwa watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir, lakini ni kupotea kuliko mbali kulioje kwa watu wa motoni. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya 10 leo. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu, watasema watu wa motoni, lakini ndio washahukumiwa kuwa wao ni wa motoni na washaingia motoni. Watasema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikia yale tunayoambiwa, kusikia kwa mazingatio, au naqilu, au tungeyaweka akilini, ndio uko kuzingatia kwenyewe. Ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi tusingekuwa watu wa motoni. Waqala alkufaru, watasema makafiri, lau kanat lana uqulun nantafi'u biha, lau ingelikuwa kule duniani tunayo akili ambayo tunanufaika nayo. Akili ndo hizi tumepewa, lakini hatunufaiki na akili zetu sasa hivi. Siku mtu atakapokuja kuona la, sikutumia akili vizuri, wakati unakuwa umepita. Sasa hivi anaambiwa mambo ya kiakili kabisa, anayafahamu, lakini humtuma akili yake aone vingine vipo vyenye thamani zaidi kuliko anayoambiwa. Sasa siku hiyo atakaposomewa makosa yake na yakamtia hatiani, ndo atasema maneno haya. Watu wa mjini husema atanyoosha maelezo, hapindishi maelezo. Lau kanat lana uqulun nantafi'u biha, kama ingelikuwa tunazo akili ambazo zinaweza kutunufaisha kule duniani, tungezitumia akili zetu kwa manufaa. Au kunna nasma'u simaa, Talabil haqi au talibil haqi, au ingelikuwa yale tunayoambiwa tunayasikiliza usikilizaji wa mtu anayetafuta haki. Unaambiwa maneno, unakaa unayazingatia, halafu unapima hili kweli, lakini hili halina maana, hili lakini lina faida hili. Tungelikuwa tunayafanyia kazi yale tunayoambiwa. Multamisun lilhuda, kwa ajili ya kutafuta uongofu uko wapi? Ma kunna fi ashabi sair, ama kwa hakika sisi si wa kuwa watu wa motoni, lakini tumetumia time vibaya, na halafu ujumbe tuliofikishiwa tumeupokea vibaya, tumeupokea visivyo, ndo maana leo tumeingia katika mahala pabaya. Ma kunna nastaujibu alkhuluda fi jahannam, tungelikuwa tunayafanyia kazi tunayoambiwa na kuyatia akilini, tusingeliwajibikiwa na kukaa motoni milele. Fa'tarafu bidhambihim, kwa hiyo siku hiyo watu watakiri makosa yao, yani faaqarru biijramihim watakdhibihim lirusuli, watakiri wao wenyewe kwamba waliishi kimakosa, dini walioshikilia ilikuwa sio, mwenendo wao wa maisha ulikuwa mbaya, hili watakiri wenyewe. Watakdhibihim lirusuli, na watakiri kwamba mitume walikuja lakini tuliwakadhibisha. Wenyewe watakiri, uliwatuma mitume wako lakini tuliwakadhibisha, tukawaambia hivi, tukawaambia hivi. Fasuhqan li ashabi sair, suhqa maana yake bu'da, huyu mtu yuko mbali sana na mafanikio. Fasuhqan li ashabi sair, ai maana yake fabu'dan wa halakan li ahli nari, wako mbali sana na ridhaa ya Allah na rehema zake, na wameangamia vibaya sana watu ambao watahukumiwa kuingia motoni. Walikuja duniani, akili walikuwa wanazo, si wenda wazimu, maana mwenda wazimu haandikiwi dhambi. Akili walikuwa wanazo, walipewa taklifu hawakuzikubali. Fanya hivi kakataa, hivi usifanye kafanya, kwa inda kabisa. Siku hiyo ndo anaenda kukiri makosa yake, lakini kukiri huku hakutokuwa na faida yoyote. Qala Ibn Kathiri, na amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, adu ala anfusihim bilmalamati, watu watakaohukumiwa adhabu watarejea kwenye nafsi zao kwa kuzilaumu, yani watajilaumu wenyewe. Kila mtu atakiri, yaliyonifika ninastahiki kwa sababu nimeyatafuta mwenyewe. Niliambiwa ni swali nikakataa. Nimekuja duniani fakiri, sina akili, sina mali, lakini Mungu aliponipa mali, aliponijaribu kunambia toa, nikagoma. Kulikuwa kuna vipindi vya musimu vya kuchuma, tukahimizwa sana tufanye mambo mema, sikufanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho ilikuwa ni fursa ya wewe kupanda juu ukaipoteza, utakijutia siku ya Kiyama. Wanadimu, watajuta watu hawa, haithu la tanfa'uhumun nadamatu, watakwenda kujuta sana, lakini namna ambayo watajuta, kujuta kwao kutakuwa hakuna manufaa yoyote, hainufaishi. Mtu hujuta akanufaishwa na majuto yake hapa duniani, kakosea, bado wakati upo, akajuta, kwa nini nilikosea? Fursa ya kutubia anayo, akaitumia, kaomba msamaha, akakubaliwa, halafu akabadilisha tabia, badala ya mabaya akafanya mema, akamalizia hivyo. Huyo hana matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukajute huko, ukaombe msamaha huko huko, yote hayo hayasaidii. Waljumlatu duaiya, sentensi hii aliyomalizia aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama maneno ya kuwaapiza, fasuhqan li ashabi sair, wawe mbali na rehma za Allah, Watu ambao watahukumiwa kwenda motoni. Ni kama sentensi ya kuwaapiza vile. Abadahumullahu min rahmatihi, Allah atawabaidisha mbali na rehema zake. Wasahaqahum suhqan, na awatupilie mbali huko huko, hata kwa kutupwa hakuna nafasi tena ya wao kupata marejeo mazuri, wakapata takhfifu, salama, wakasamehewa. Aliyekosea akataka kusamehewa atafute kusamehewa hapa duniani, hapa tulipo. Mambo yote, fursa zote zimewekwa hapa. Umekosea sawa, basi tubu. Tena Allah anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mshakosea sawa, tubieni basi kwa Allah, na mkitubia mtubu kweli, sio mnamtania. Unafanya kosa halafu unasema nimetubu, kesho unalirejea tena lile lile, hiyo sio toba. Ukitubia tubu kweli kweli, yule unayemuomba msamaha aridhike kweli, mja wangu kajirekebisha kweli, anajutia aliyoyafanya, hapo utasamehewa. Lakini ukaombe msamaha huko huko, hakuna mahala pa kuomba msamaha ukakubaliwa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo, lamma dhakara hala al-ashqiyai al-kuffari, baada ya Allah kututajia hali ya watu waovu makafiri, atba'ahu bidhikri hali suadai al-abrar. Aya zinazofuata amefuatisha Allah kwa kututajia hali za watu wema waliofanikiwa. Faqala, akasema hivi, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Hayo yaliyotajwa ni kwa watu wazembe ambao hawazinduki katika maisha haya ya dunia, ambayo ndio maisha muhimu kwa mtihani wao, mpaka wanaondoka hapa wamefeli. Ama upande wa pili, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale waja wanaomuogopa Mola wao kwa ghibu. Bilghaibi bimaana hapa Allah hatujaonana naye, tunasikia tu taarifa zake, lakini zinakaa akilini, tunamuogopa, tunatishika tukikabiliana na makosa. Yani ukishafanya lile kosa, moyo unapiga, nikifa sasa hivi hapa inakuwaje? Naendaje kwa Mola wangu? Muumini huwa yuko hivyo. Sasa wale watu wanaoishi kwa woga, wanamuogopa Mola wao, wanaogopa kuondoka hapa wakenda kwake wakiwa wamekosea, ndao bilghaibi, bimaana Allah hatujaonana naye, wala hatuhisi akikasirika kwamba la leo kakasirika, wala hatuhisi akifurahi utasema leo Allah kafurahi sana, leo nimefanya jambo kalipenda, huhisi. Kwa hiyo mambo yote unayafanya kwa ghibu. Wanaomuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye kwa ghaibu, yani maana yake alladhina yakhafuna rabbahum walam yarauhu, wale watu ambao wanamuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye bado. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Wayakufuna anil maasi, na zile fursa za kumwasi Allah zikijitokeza wanajizuia. Yakufuna, wanajizuia anil maasi, na kutenda matendo ya kumwasi Allah. Wanamuogopa na pia wanaogopa kutenda matendo wakamuasi hapa duniani. Talaban limardati llahi, uoga huo na kujizuilia kufanya makosa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Watu wenye tabia hiyo duniani, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa ndio wanaopata msamaha wakiteleza, wakiingia kwenye makosa na wakaomba msamaha, hawa Allah anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Lahum maghfiratun, hawa huwa wanasamehewa, tofauti na wale ambao wamefanya makosa huku wanafurahia, hawakutubu, hawakuomba msamaha mpaka wakaenda nayo kwa Allah, ndo wale walozungumzwa huko mwanzo. Lakini wale ambao ikitokezea accidentally kakosea, kateleza, basi unamuona anavyohangaika kutafuta mazingira ya kusawazisha kosa lake. Hawa lahum maghfiratun, Allah amewaandalia msamaha, atawasamehe. Wa ajrun kabir, na amewaandalia ujira mkubwa kwa yale walioyatenda, walioyapatia katika amali njema. Amali zao njema wanalipwa, Na makosa waliokosea wanasamehewa. Lahum inda Allahi almaghfira, hawa mbele ya Allah watapata msamaha azima mkubwa, lidhunubihim, kwa makosa yao waliokosea duniani. Wa thawabun jazilun, na watapata thawabu za kutosheleza nyingi. La ya'lamu qadrahu ghaira Allah, hakuna anayejua kiwango kima cha thawabu watakazolipwa ila anajua Allah mwenyewe. Kwa hiyo wanapata msamaha kwa sababu ya minor mistakes walizofanya, makosa madogo madogo ambayo pia waliyaombea msamaha, na wanapata thawabu nyingi kwa mema yao waliofanya wakapatia mbele ya Allah Taala. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi, na hapo duniani penu hapo. Wa asiru qawlakum, nong'oneni, yasemeni siri maneno yenu, au ijharu bihi, au yazungumzeni hadharani jahra, mufunge na amplifier na vipaza sauti. Fanyeni siri au fanyeni jahra. Alkhitabu, maneno haya, lijamii alkhalqi, Allah anasema na viumbe wake wote, waumini, makafiri, wanaotenda, wasiotenda, wanaotenda vizuri, wanaotenda vibaya. Anakusudia ujumbe huu kuwafikishia viumbe wake wote. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nong'oneni maneno yenu mseme kwa siri au semeni jahara, kwa sauti kubwa. Yani ukhfu qawlakum, nong'oneni mnapoongea, nong'oneni maneno yenu, yafanyeni ya siri. Wakalamakum, qaulakum, kauli zenu, wakalamakum, na maongezi yenu. Ayuha nasu, enyi watu, fanyeni siri maneno yenu, au alinuhu wa adhhiruhu, au yafanyeni alania, dhahir shahir. Fasawaun, kwenu nyinyi mbele ya Mola wenu ni sawa sawa. Akhfaitumuhu, mkinong'ona mkaficha maneno yenu, au azhartumuhu, au mkayadhihirisha mkasema hadharani. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah anayajua yote. Ni kama katika sura ya 13, Suratu Radi, Allah amesema sawaun minkum, ni sawa sawa kwenu nyinyi hapo duniani kwenu, man asarra alqawla wa man jahara bihi, mtu ambaye maneno yake hunong'ona akamnong'oneza mwenzake, akamtafuna sikio, akaambia hii ninakupa siri, sijamwambia yoyote, nikiisikia pahala najua wewe umevujisha, ukanong'ona. Au ukaita vyombo vya habari, ukatia kwenye mitandao ya jamii, ukasema kwa sauti kubwa. Kunong'ona siri na kusema kwa dhahir mbele ya Allah ni sawa sawa. Sawa'u minkum ni sawa sawa, ni mamoja kwenu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, anayenong'ona maneno yake au anayoyasema jahara kwa sauti kubwa, hawa wawili mbele ya Allah ni sawa sawa. Usije ukafikiria mkinong'onezana yeye huko aliko hasikii, ndo maana yake. Anamsikia mwenye kunong'ona kama anavyomsikia anayesema sana, ndio hiyo maana yake sawaun. Wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, na ni sawa sawa kwenu mbele ya Allah yule ambaye ananyatia kufanya mambo yake kwa siri usiku kizani asionekane, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Kama anavyomuona mtu aliyoko mchana kweupe, ndivyo anavyomuona mtu anayenyatia kwa kujificha usiku. Kwa hiyo Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, sauti ndogo na kubwa, haathiriwi na hivyo vitu kama vinavyoathiri watu.
Mkikaa chemba kwenye ukuta wa nyuma msikitini kule mkanong'ona, mmegusana bega na bega, sote tumo msikitini, lakini hatutosikia mnaongea nini. Lakini Allah anasikia mnachoongea. Kama anavyosikia haya yanayotoka kwenye bomba, ndivyo anavyosikia yale yanayonong'onwa. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah yote hayo anayajua, na kudhihirisha kwamba anayajua ya kunong'onwa kama anavyoyajua ya kusemwa sana. Anasema innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani. Siri huwa ni kwamba umetoa maneno ukamnong'oneza mtu, hiyo ndo inakuwa siri. Lazima igure kutoka mahala pamoja iende ikawekwe mahala pengine. Lakini dhatu sudur, yaliyomo nyoyoni, haya siyo siri. Yani hata mtu mwenyewe hajatamka bado, anafikiri tu, anayadadavua tu moyoni mwake. Allah anakujua hapo ulipokaa, unapanga nini, unafikiri nini. Inasemekana kuna siku walikaa Makureshi kwenye jumba lao lile la mikutano linaitwa Darun Nadwa. Mikutano muhimu mikubwa ndo hufanywa pale, na maamuzi yanayotoka hapo, maazimio ya vikao ndio kwenye utekelezaji, kwenye utendaji. Waliweka kikao wakajadili namna ya kumuua Mtume, ili hii fikra alokuja nayo ya kuhubiri la ilaha illa Allah waitokomeze, wabakie na dini yao ya wazee wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao hot kweli kweli hicho. Na kwenye kikao hicho Ibilisi alihudhuria. Kwenye ukumbi watu hawakuwa wanamjua, mpaka wakaulizana, huyu mwenzetu hatumfahamu ni nani, na hiki ni kikao nyeti cha wakubwa wa hapa. Ibilisi kaja kwa sura ya mtu mzima kizee, akawaambia, ana sheikhun min Najdi, mimi ni shekhe nimetoka Najdi hapo. Shekhe kwa maana mtu mzima. Nimesikia taarifa ya kikao hichi na kwa umuhimu wake nimeona na mimi nije nichangie rai yangu. Wakamkaribisha. Najdi ni sehemu hiyo hiyo ya Saudi Arabia, lakini ni mji mwingine wa mbali na pale walipo watu Maka. Wakamkaribisha. Kwa hiyo yaliyopangwa hapo ndo kama yale yaliyozungumzwa katika Suratul Anfal, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka. Kumbuka Muhammad, makafiri walipokupangia njama, jambo gani kubwa wakufanyie ili wakomeshe hii kampeni yako? Liyuthbituka, wakufunge jela ili usionane na watu. Kawa jela ndo uko jela, umedhibitiwa duniani huko na akhera hujafika. Wanakuwa isolate na society, uko mbali na watu. Au yaktuluka, au wakuue kabisa duniani uwe hupo, wapumzike na maudhi yako. Au yukhrijuka, au wakutoe nje ya nchi, ukatafute pahala huko ukaishi, sio hapa kwao. Ni kikao moto kilikuwa, na yalikuwa yanatakiwa maazimio muhimu makubwa yatakayomaliza fitna alokuja nayo Muhammad, kama wenyewe walivyokuwa wanadai. Sasa kwa unyeti wa kikao na jadhba za wachangiaji mada, ule ukumbi ulikuwa unavuma. Ukumbi ulikuwa unavuma. Muendesha kikao anasema vyake, na wajumbe huko kwenye maeneo yao na wao huwa wananong'ona nong'ona, wengine wanachangia na maarifa, watoe rai gani muhimu itakayokubalika, itakayoleta tija. Sasa kule kuvuma kwa ukumbi ukasababisha Abu Jahli akatoa sauti ya kuwanyamazisha.
Order please, tafadhali nyamazeni kimya. Halafu akasema maneno huyu bwana Abu Jahl, in aradtum an tatakallamu fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra hatta la ya'lam ilahu Muhammadin fayukhbirahu. Tunafeli kwa sababu ya hii midomo yenu. Mnapotaka kuzungumza kujadili jambo linalomuhusu Muhammad, kuweni wa kimya, hii ni siri yetu. Takallamu sirran, ongeeni kidogo kidogo, tuongee siri. Ili itasaidiaje siri? Hata la ya'lama ilaha Muhammadun, hata la ya'lama ilahu Muhammadin fayukhbirahu, ili muyo Mungu wa Muhammad asijue tunaongea nini, atamjulisha. Yani yeye kaona lile zogo likiwa juu, hata huyo Mungu wa Muhammad atasikia kinachojadiliwa. Kwa hiyo atamjulisha mtume wake kabla hatujafanya maamuzi. Rai ya mtu tena anaonekana msomi, anaitwa Abul Hakam, kawashauri watu waongee siri ili maneno yao wanayoyajadili yasisikike mbali, Mungu wa Muhammad asisikie, kwa sababu akisikia atamjulisha. Sasa hii ndo akili ya huyu mtu anaitwa mtu Abul Hakam, baba wa hikma. Na ndio sababu Mtume akambadilisha jina akamwita huyu si Abul Hakam, huyu ni Abu Jahali, baba wa ujinga. Ule ujinga huyu ndo baba yake. Sasa Allah ndo akasema, kamshushia mtume wake, watu wako huko wananyamazishana, waongee siri nisisikie, kwa sababu nikisikia nitakujulisha. Umefahamiana? Sasa waambie, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nyie maneno yenu mkisema siri au mkayasema jahara waziwazi hadharani, ni sawa sawa mbele ya Mungu, kwa sababu huyo Allah innahu alimun bidhati sudur. Kwenye sura ya 20, suratu Taha, Allah akamwambia Musa, innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, kwenye suratul A'la. Lakini kwenye suratu Taha akasema innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah anajua siri na kilichofichikana zaidi ya siri. Sasa mtu anaweza akajiuliza, chini ya siri kuna kitu chengine kilichofichikana zaidi ya siri? Ehe, ndiyo kipo, ndo hichi hapa, innahu alimun bidhati sudur, kilichoko ndani ya kifua cha mtu hicho hata hakijawa siri, maana huyo mtu mwenyewe hajamdokeza mwingine yoyote. Allah anakijua, na anajua Allah jambo utakalolifanya wewe miaka 5 ijayo, hata hujalipanga, hicho ni akhfa mina sirri. Kwa hiyo ukiuliza ahunaka shay'un akhfa mina sirri, hivyo kuna kitu katika ulimwengu huu kilichojificha zaidi ya siri? Naam, kipo. Dhatu sudur, ni kile kilichomo moyoni mwa mtu, hicho kimejificha zaidi kuliko siri. Sasa nyinyi asirru qaulakum, nong'oneni mfanye siri maneno yenu, au ijharu bihi, au semeni mchana kweupe hadharani kwa sauti kubwa. Haya ni sawa sawa mbele ya Allah, kwa sababu Allah innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo nyoyoni, hayajazungumzwa bado anayajua. Innahu taala, hakika Allah mtukufu, alalimu bilkhafaya wanawaya, Allah anajua siri za watu na nia zao. Umenuia kufanya nini, Umekusudia kufanya nini baada ya muda gani, Allah anajua. Kwa hiyo haya yamejificha zaidi kuliko siri. Alkhafaya ni mambo yaliyojificha, wanawaya na nia na dhamira za watu Allah anazijua. Ya'lamu ma yakhturu fil qulubi, anayajua yale yanayopita nyoyoni mwa watu. Wama tuwaswisu bihi sudur, na yale ambayo ni ushawishi wa moyo. Moyo unakutuma. Ndio tunaambiwa inna nafsa la amaratun bisui, nafsi huwa inampangia mwenye nafsi hiyo mambo. Yule mtoto mzuri unamwacha hivi hivi, na we mwanamme mzima utakuwa huna maana. Basi nafsi mbaya inakuambia hivi, changamka. Basi ile nia kabla hujamwambia mtu, Allah anaijua. Dhamira ya jambo ulokusudia kufanya hata kwa muda wa mrefu ujao, Allah anajua. Qala Ibn Abbas, amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, nazalat fil mushrikina, aya hii ilishuka kuwahusu washirikina wale waliokuwa wanajadili jambo lao. Kanu yanaluna min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanamjadili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayukhbiruhu Jibril bima qalu, na Jibril alikuwa huenda kumwambia Mtume, watu wako wamesema hivi, wamepanga hivi. Kuna mijadala mingine imefanywa Maka, Mtume hayupo Maka, yuko Madina. Waliojadili ni watu wawili tu, wamekaa chumbani, sio nje. Wakajadili, wakafikia maamuzi muafaka. Mmoja akamwambia mwenzake, lau kama ingelikuwa si deni ninalodaiwa na watoto wangu bado wadogo, wengine wako kwenye umri tegemezi, wananitegemea, mimi ningejitolea muhanga nikamfata Muhammad Madina, nikaenda nikamuua. Lakini hili jambo ni bahati nasibu, nikipatia sawa, nikikosea watoto wangu watakuwa hawana mlezi na madeni ninayodaiwa yatanigharimu. Sababu hata huo wakati wa ujahilia Waarabu walikuwa katika masala ya uaminifu ni waaminifu, mambo ya ujasiri ni majasiri, ukarimu wengine walikuwa wanasifika sana kwa sifa ya ukarimu. Kwa hiyo naogopa mtu kufa akiwa anadaiwa. Mwenzake akaambia, kama ni hilo tu liko kwenye dhamana yangu bwana, kwa hili nitakuunga mkono, watoto wako ni watoto wangu, nitakaa na wanao kama ninavyokaa na wanangu, na madeni yako niorodheshee tu, unadaiwa na nani na nani na kiasi gani. Kwa hili tuko pamoja, nenda. Huyo bwana akatoka, akanoa upanga wake, akautia kwenye moto, alafu baada kuwa moto akauchovya kwenye sumu. Yani ule upanga uliochovya sumu si lazima kukate nao pakubwa, akikuparuza tu kama umegongwa na nyoka, sumu ndo inaingia kwenye damu, unakufa. Basi katoka huyu bwana, kishakubaliana na mwenzake, watoto wake wako chini ya dhamana ya huyu mwenzake, madeni yake akifanikisha au asifanikishe yatalipwa. Katoka mguu mosi mguu pili mpaka Madina. Alipofika Madina, watu walinzi wa Mtume, watu wana taaluma zao, wakimuona tu mtu asema huyu ana mashaka na sisi tuna shaka naye.